Injili ya kweli inatokeza matokeo ya aina mbili, yaani wengine wanabadilika na wengine wanachukua hatua mbaya kwa yule mtu wa Mungu ambaye anataja au anakuwa anaongea kwa habari ya uovu wao. Matendo 2:37 nasema, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Waliposikia hayo wakachomwa. Tuliposikia hayo tukachomwa mioyo, tukasema tufanyeje jamani? Tuache jamani kuishi kwa kuumiza wengine. Tukaambiwa, tukaelekezwa ishi hivi na hivi na hivi. Lakini waliposikia hayo wakachomwa mioyo. Walipochomwa mioyo ikatokea makundi mawili. Wengine tukasema tubadilike, na kweli tumebadilika. Na wengine wakasema tumfunge, tumtese, tumuue, tumpoteze huyu, tumteke huyu, tumfunge, sio nini. Kwa hiyo unapoona mipango mibaya inapangwa kwa mchungaji Mbarikiwa, najua kwamba waovu wamesikia, na wanaposikia ni matokeo ya aina mbili. Ukiwa unahubiri injili ambayo wewe unahubiri kitu, unatangaza huku unaongea kule, hiyo sio injili, maneno yako au ni hadithi za sungura na fisi. Lakini injili ya kweli lazima itokeze matokeo ya aina mbili tu. Paulo anasema tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Yeremia anasema Bwana umeniada nami nimeadika, kwa sababu ya kuwatangaza